Nilianza kufua nguo kwa sababu tuwezi kaa hapa na hii kazi yenye inapatikana ya mjengo iko mbali na siwezi enda mbali juu yake. Kwa hivyo mimi nikasema hawa mama ako huku nitaongea na wao. Wakuwe tu wananipea job na hizo ya kuchota maji ya kuwavulia nguo juu kenye napata watoto wangu wasikuwa nalala njaa. Sitakuacha, tutakuwa na wewe milele na milele. Naitwa Gideon Welo na ni baba watoto wawili, na huyu ni bibi yangu anaitwa Rosaline Wawela. Kulikuwa tarehe 21 tukatoka kwa nyumba kama kawaida tukaenda job. Wakati tulifika kwa job, bibi akaanza job na mimi nikaanza yangu. Hakukuwa tunafanya mahali pamoja. Kazi ya kujenga. Kitu saa 5 akaanguka akitoka kuchukua mchanga kutoka chini. Mimi nikapigiwa simu mahali nilikuwa, nikaambiwa mke wako ameanguka na ako Thika level 5. Wakati nilienda nikufika Thika, nilimuona hivi, mimi nikaanza kulia kulingana na venye alikuwa. Hakuwa na angalia pande ama alikuwa tu amelala tu straight. Nikalipa ambulance kwenda mpaka Kenyatta. Wakati tulifika Kenyatta, tulipata hata Mungu alikuwa amefika mbele yetu. Sababu Rosaline alienda na akashukuliwa. Alikuwa amevunjika ka spine ka hapa kwa shingo kanaitwa C5. Na ndio kalisababisha hiyo mambo yote ya kutupa nafsi. Akatibiwa miezi 4 na nusu ikaisha, akapewa discharge. Nataka kule chakula. Huyu bibi yangu hawezi jigeuza na hawezi jikulisha, mimi ndio namfanyagia kila kitu. Anatumia diaper na anatumia galeta ya kutoa makojo yake. Na hiyo yote mimi nafanyanga. Ile kitu niliomba Mungu ni afe tu, ni anipe tu uvumilivu, tukue tunaishi na yeye venye yako. Kuna huyo mtoto wangu mdogo sana sana ananiambianga, "Daddy, mamu atapona nini?" Na mimi nikamwambia mamu atapona tu, usikuwe na wasiwasi. Na tukiongea na wao sionagi wakikuwa na shida yoyote. Nilianza kufua nguo kwa sababu tuwezi kaa hapa na hii kazi yenye inapatikana ya mjengo iko mbali na siwezi enda mbali juu yake. Kwa hivyo mimi nikasema hawa mama ako huku nitaongea na wao. Wakuwe tu wananipea job na hizo ya kuchota maji ya kuwavulia nguo juu kenye napata watoto wangu wasikuwa nalala njaa. Saa ingine hata unaweza kuja huku upate hiyo kazi imekosa na nimekosa paka pesa. Mimi naenda kwa neighbor namwambia banda watoto walale hivyo, wewe nipe kenye uko nayo, watoto waenda wakule. Na kenye wananipe kesho yake najaribu juu chini nione kama nitarudisha. Kama nikikosa kurudisha mwambie fanya hivi, nipe kazi nifanye juu hiyo pesa ilipania hapo. Hizi kwa hapa hizi kuvua, hizi nalipangwa 200 ama sana sana ikienda nalipangwa 300. Kama hizi tulikuwa tulipishana 300. Nikipata kazi naambianga huyo mtoto wangu sana sana asiende shule juu akae na mama yake, juu na mimi niende niwatafutie, kwa sababu unajua tukikaa hapa na wanataka kukula na unataka mambo ingine, hiyo ni shinda. Mimi nikitoka job nikapata amepaa mama yake chakula na amempea maji. Kwa hivyo kazi yangu ni kukuja kumgeuza. Kumgeuza na mgeuzanga after 2 hours juu ya kupata vidonda. Na kuja nawapikia, namkalisha chini, nampea chakula, kwa sababu hii ndio bibi yangu Mungu alinipea na akaniambia ndio tutakaa na yeye. Kwa hivyo sionagi kikuwa gumu hata kumfanyia chochote.
Mimi ningependa kukushukuru kama bwana yangu. Naona tu vile ulinipenda tukiwa wazima, hujaniacha.
Ni kweli.
Mimi ningeomba tu Mungu akusaidie.
Okay, polea tu.
Atusaidie kwa maisha yetu, hata nikipona bado tuendelee na maisha ya kitambo.
Asante.
Mimi ningeomba tu Mungu aniponye, nione kama at least maisha yetu itaweza endelea kama ya kitambo. Mimi sina mambo mingi ya kusema.
Sitakuacha, Tutakuwa na wewe milele na milele. Kwa saa hii Mungu amenionekania kwa sababu venye ako naona ako at least kuliko mbeleni, kwa sababu mikono yake ilikuwa inakaa hivi, kumshika shingo hawezi geuza, na zake zilipotea mwili mzima. Tulikuwa na hurushia na hurushia yake iliharibika. Saa hii hata akitaka kutoka kuota jua, mimi ndio namshukuanga, nampeleka nje anaota jua. Saa ingine namwekanga hapa kwa kiti kwa sababu najua ukilala sana mwili inakuanga nini. Okay, kila siku uko na madawa anatumianga. Dawa zenye anatumia naendagia huko spinal. Saa ingine naenda nanunua. Kama saa hii naambiwa dawa zake hakuna, niende ninunue. Nikipata kazi ya biashara naweza ifanya. Kwa sababu nakuanga na hiyo ya hiyo kibali ya kazi. Nikitoka job nilikuwa napata amenipikia, ameniekelea maji, ananivulia nguo. Kwa hivyo ni kitu namisi sana kwa maisha yangu. Turudi maisha yetu ya kama kawaida.
Ukifua nguo unaumangwa na mgongo?
Naumangwa, lakini sionagi ati kusema sema naumwa, sababu nikisema na niko na watoto, naona uko na mtoto uko na study 8, unaona hapa kuna shinda. Kwa hivyo mimi nafanyaga kazi, ninajitolea kwa roho yangu. Mungu tu Wakenya waniombee, bibi yangu apone, aamuke, tuwaze maisha kama kawaida venye tulikuwa naye mbeleni. Wakati Mungu amekupea mzigo na akwambia mzigo nataka uifanye, usikuwe na njia zingine za kando. We endelea tu na hiyo kibarua Mungu atakuwa amekupea, na mwisho mwisho utakuja kuona mkono wa Mungu.